Je, umewahi kuota unakula nyama, unafukuzwa, unakutana na ndugu aliyekufa au unajikuta unakojoa kitandani? Wengi wanadhani ni afya au uchovu, lakini kwa macho ya hekima ya kale, hizi ni sireni za hatima. Kile unachokiona usiku siyo picha tu, ni mkataba unaofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kama ndoto hizi hazikomi, ujue kuna mtu au nguvu fulani inashikilia funguo za hatima yako. Leo tunavunja pazia la siri nzito. Usilale kama mhanga, lala kama mtawala. Kizazi chetu kinatumia saikolojia kuelezea ndoto hizi, lakini manabii kama Danieli na Yosefu walijua kuwa ndoto ni ofisi ya mawasiliano ya Mungu. Wakati wewe unakimbia au unahangaika na aibu ya kukojoa kitandani, wao walijua kuwa haya ni mapambano ya kisheria ya kiroho. Tofauti yao na sisi ni moja tu. Wao walijua lugha ya roho, sisi tunajua kelele za dunia. Wao walipata ushindi kwa kuelewa maana, sisi tunapoteza baraka kwa kupuuza jumbe hizi. Katika somo hili la kipekee, nitakufunulia siri ya kila ndoto, kuanzia nyama, wafu mpaka kukojoa kitandani. Nitakupa the decoder key ya jinsi ya kuvunja mzunguko huu wa kifungo cha muda ili usikaribie hatima yako ya kesho. Kila ndoto ina DNA yake ya kiroho. Kufukuzwa na nyuki ni onyo la uchokozi wa kiroho, inaitwa spiritual harassment. Kuota mtu aliyekufa ni kamba za zamani, soul ties, zinazokuvuta usisogee mbele. Kukojoa kitandani ni ishara ya kupoteza mamlaka, loss of dominion. Kula nyama ni uhamisho wa nguvu, covenant transfer. Biblia inatufundisha katika kitabu cha Ayubu kuwa Mungu anazungumza kupitia ndoto ili kuonya nafsi zetu. Hii ni pain, maumivu ya kukwama, Misri, siri iliyofichika, neno la Mungu kama ngao, revelation na ufunuo. Kula nyama ni covenant transfer, unakubaliana na nguvu ya mwingine. Biblia inatuonya kuhusu meza za mashetani. Kufukuzwa ni spiritual harassment, unakimbizwa na wito ambao haupokei. Wafu ni soul ties, kamba zinazokuvuta kwenye tabia zilizokufa. Kukojoa kitandani, hii ni siri nzito, ni ishara ya kupoteza mamlaka, loss of dominion, juu ya maisha yako ya kila siku. Unapoota hivi, roho yako inalia kwa ajili ya usalama uliopotea. Katika kitabu cha Ayubu 33:14 hadi 16, maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa Mungu husema mara moja au mara mbili, akitufunulia masikio ili atuepushe na shimo. Yosefu, mfano wa Yosefu alivyotafsiri ndoto za Farao. Yosefu alizuia Kiangazi ambacho kilikuwa kingetawala kwa muda wa miaka 7. Kupitia yeye kutafsiri ndoto ya mfalme Farao, aliokoa kizazi chake. Sasa siri iko hapa. Ni lazima ujifunze kujua kila ndoto, maana ndoto ziko na siri. Na ukiendelea kupuuza ndoto hizi, unaruhusu majira yako ya baraka yaliyopangwa na Mungu yapite, huku ukiwa umefungwa kwenye time loop. Kila ndoto unayoisahau bila kuitafakari ni kama cheki ya benki ya kiroho unayoiachana. Unapoteza utajiri, afya na amani ya nyumba yako. Usikubali hatima yako itekwe na matukio ambayo Mungu alishakupa ufunguo wa kuyashinda. Nataka kukuonyesha the Reclamation Decree, sala ya dakika 3 ya kufuta kila athari ya ndoto mbaya na kuweka wakfu hatima yako kwa Mungu. Hii ni siri inayotenganisha wale wanaoota ndoto za hofu na wale wanaoota ndoto za ufalme. Kama uko pale na ujumbe huu umekubariki, andika nataka kufunguliwa kwenye comments kama uko tayari kuivunja laana ya ndoto zinazokufunga, na kama ndoto hizi zinakusumbua mara kwa mara, nipigie simu au kunitumia ujumbe kwa nambari 0723508528. Nitakusaidia kutafsiri kile ambacho ulimwengu wa giza unajaribu kukuficha ili uweze kuwa huru na kutimiza kusudi lako. Usichelewe, hatima yako inangoja. Na kama uko pale haujampokea Bwana Yesu, ningependa kukupa nafasi hii. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako leo, nisamehe dhambi zangu zote na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Nimeukubali Yesu uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Amen, amen. Kama umeomba ombi hilo, usisahau kunipigia simu. Na pia kumbuka, tukutane tena siku ijayo masaa kama haya. God bless you and shalom.